Malampaka Net Event 2024. Tumaini la milele.
Malampaka Net Event 2024.
Napenda kuwakaribisha katika kipindi bora ambacho kinaenda mbele yetu, kinachorushwa moja kwa moja katika chaneli yetu ya Matendo TV. Karibuni.
Tumesikia mbiu Yesu huokoa, utangazeni kote, Yesu huokoa. Tini amri hiyo nchini baharini, enezeni mbiu hii, Yesu huokoa. Imba nawe askari, Yesu huokoa. Kwa nguvu ya kombozi, Yesu huokoa. Imbeni wenye shida, unapoumwa moyo, na kaburini imba, Yesu huokoa. Mawimbini uene, Yesu huokoa. Wenye dhambi jueni, Yesu huokoa. Visiwa na vimbe, virindi itikeni, na nchi shangilia, Yesu huokoa. Tuombe. Baba yetu, muumbaji wetu, mtakatifu wa mbinguni, tunakushukuru sana. Wewe ni mwema, wewe ni kiongozi, wewe ni kimbilio letu, ni msaada wetu. Hivyo tunalihimidi jina lako na kuleta mioyo yetu kwako. Bwana, sikia maombi yetu. Tunakuja mbele zako, tunahitaji kutiwa nguvu, tunahitaji msamaha wa dhambi, tunahitaji utufanye upya katika maisha yetu. Neno lako tena linaponenwa na mtumishi wako liweze kuleta bubujiko la kiroho ndani ya mioyo yetu. Tunapolisikia basi tutambue ya kwamba Bwana wewe uhitaji tutende yaliyo mema katika maisha yetu, na kwamba unahitaji kila mmoja apate kuokolewa. Zungumza nasi tena kupitia mtumishi wako siku ya leo, na mtumishi wako mtie nguvu, muimarishe anaponena nasi, kwa jina la Yesu Mwokozi wetu, amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Tunawasalimu wote kwa jina la Yesu, jina lipitalo majina yote. Hamujambo? Mpenzi mtazamaji wa Matendo Media, popote ambapo unatupata mbashara kutoka katika viwanja hivi vya TTCL hapa Malampaka katika wilaya ya Maswa mkoani Simiyu katika nchi hii ya Tanzania, nchi pendwa, nchi tulivu, nchi amani, imekuwa kisiwa cha amani kwa mataifa mbalimbali. Marafiki zetu walioko pale Kenya, tunawasalimu kwa jina la Yesu. Karibuni Marafiki zetu mlioko kule DRC Congo, karibuni sana. Marafiki zetu mlioko kule Amerika, Uingereza, China na popote ambapo mnatupata katika saa hii, natambua kwamba wengine ni asubuhi, wengine ni jioni, wengine ni mchana. Wote tunawakaribisha. Tuwape amina watazamaji, wapenzi wasikilizaji. Tumebarikiwa sana jioni ya leo kuwa na kwaya nzuri ya vijana kutoka hapa Malampaka, kwaya nzuri ya mashahidi ambao wamemtukuza Mungu jioni ya leo. Bwana Yesu awabariki sana. Wapenzi wageni ambao sio Waadventista wa Sabato kutoka katika madhehebu mbalimbali, inaweza ikawa ni Islam, Lutheran, inaweza ikawa ni Anglican na makanisa mengine ambayo mmechagua kuabudu nasi katika jioni ya leo, niwakaribishe popote mlipo. Unaweza ukatupungia mkono. Bwana akubariki sana. Bwana akubariki sana. Tunapenda wageni, karibu sana ili tuweze kubarikiwa. Nipende tu kuambia kwamba baada ya vipindi hivi tutaenda break fupi saa 2 kamili. Tutakuwa na mafundisho hapa kwa njia ya satellite, kwa njia ya sinema, kwa njia ya projector. Njoo tuweze kubarikiwa. Kwaya zetu mjitahidi, saa 2 kamili tunaanza hapa vipindi vya uimbaji, baadaye tutakuwa mbashara kabisa kabisa. Ni fursa sawa kwa wote. Lakini pia tunawakaribisha katika programu za maombi ya asubuhi saa 10 alfajiri mpaka saa 12 tutakuwa hapa live kabisa kwa ajili ya kufanya huduma ya maombi na maombezi kwa wenye shida na matatizo mbalimbali. Waleteni wenye mapepo, waleteni wagonjwa, waleteni waliochoka, waliokata tamaa ya maisha, waleteni hapa. Wale ambao wamekataliwa kila mahali, walete mahali hapa wapate tumaini la milele kupitia Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Jioni ya leo na tumwabudu Bwana katika wimbo namba 69. Cha kutumaini sina ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu na simama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu. Mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndio nanga. Kwake Yesu na simama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Damu yake na sadaka na tegemea daima. Chini ya kiisha Mwokozi atanitosha. Kwake Yesu na simama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Hii ni saa ya maombi na kufunguliwa, saa ya faraja, saa ya ukombozi, saa ya kuwekwa huru. Yesu anasema katika Mathayo sura ya 7 fungu la 7, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Yesu anasema katika Mathayo 21:22, yoyote myaombayo katika sala mkiamini mtapokea, nayo yatakuwa ya kwenu. Hizi ni ahadi za matumaini. Ukisoma kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 14 anasema, na huu ndio ujasiri tulio nao Kwake kwamba tukiomba lolote kwa jina lake yeye atusikia, yeye atusikia. Nyakati wa Pili 7:14 anasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso, nitasikia kutoka mbinguni na kuwaponya na kuiponya nchi yao. Hizi ni ahadi za matumaini. Jioni ya leo Yesu anasema katika Isaya 55 fungu lile la 6 na la 7, mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu. Mtu mbaya na iache njia yake, naye Bwana atamsamehe kabisa. Ndugu zangu wapendwa, hizi ni ahadi za matumaini. Tunaenda kuomba sasa. Ikiwa ni mgonjwa, ikiwa na changamoto za uchumi, changamoto za ndoa, changamoto za mahusiano, kubali Yesu akuguse popote ulipo. Inawezekana unatufuatilia uko ndani ya meli, uko ndani ya ndege, inawezekana uko ndani ya basi, unatufuatilia ukiwa mahali fulani. Weka imani yako kwa Mungu, anaenda kukugusa sasa, anaenda kukusaidia sasa katika changamoto ulionayo, iwe ni uchawi, ushirikina, mapepo, majini, unaota ndoto mbaya. Tegemea kukombolewa kupitia jina la Yesu katika jioni ya leo. Inamisha uso wako tuombe. Baba, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, asante kwa ajili ya neno lako la uzima. Asante kwa ajili ya ahadi tamu za matumaini. Katika jioni ya leo tunakuja mbele zako. Tunakushukuru Bwana kwa hali nzuri ya hewa. Asante kwa ajili ya amani, usalama na utulivu katika nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante kwa jinsi ambavyo umeendelea kusimamia bunge, mahakama na serikali. Jina lako litukuzwe. Tunakushukuru hata kwa kutupa vibali vya kufanya mikutano hii mahali hapa. Wabariki viongozi wanaoongoza mahali hapa katika mji huu wa Malampaka, Mheshimiwa Diwani na viongozi wengine wote, kawabariki katika jina la Yesu. Mkuu wa mkoa wa Simiyu, mkuu wa wilaya ya Maswa, tunamwombea katika siku hizi 14, mbariki, mzidishe na kumwongeza, mpatie hekima, busara na maarifa, awaongoze watu wako kwa haki na kwa uadilifu, na jina lako likatukuzwe. Jioni ya leo wamekuja watoto wako na changamoto mbalimbali, kila mmoja naomba kimoyomoyo sasa, nami ninamwombea kwa mamlaka ya jina la Yesu, jina lipitalo majina yote, kila shida, kila taabu, kila matatizo, kila changamoto, kila majaribu, misukosuko, na ikapate utatuzi katika jina la Yesu. Tuguse wote na utuponye, maana tumeomba na kuombea watu wako katika jina safi, jina lake Yesu Kristo. Kila anayempenda Yesu na aseme amen.
Amen.
Ndugu zangu wapendwa, tunalo neno kubwa katika mikutano hii linalosema tumaini la milele. Tumaini la milele. Na wazo hili tumelipata kutoka katika kitabu cha Tito sura ya 2 mstari wa 13. Na anasema tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya Mungu mkuu atakayefunuliwa hivi karibuni. Yesu anakuja tena. Bwana Yesu asifiwe. Mkutano, Bwana Yesu asifiwe. Yesu anakuja tena hivi karibuni, anakuja tena. Na hili ndiyo tumaini la vizazi vyote, tumaini la zama zote. Yesu kuja tena. Anapokuja tena atakomesha shetani na mashetani, atakomesha tabu, shida na matatizo na majanga mbalimbali yanayowapata wanadamu. Tunaishi katika ulimwengu ambao umejaa matetemeko, umejaa mafuriko, umejaa maumivu, umejaa maradhi, umejaa kusalitiwa, kukosa pesa. Tunaomba kwamba Mungu wetu wa mbinguni katika hizi siku 14 atupatie matumaini katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Kama unaamini sema amina. Mungu atupatie matumaini katika hizi siku 14. Tunaishi katika ulimwengu ambao kila mahali kuna changamoto, kila mahali ni tabu, matatizo, watu wanapitia mambo magumu, watu wana maswali yasiyo na majibu, na wengine wamekufa wana maswali yasiyo na majibu, swali yasiyo na majibu. Watu wanapopitia changamoto za mafuriko, changamoto za kukosa chakula, mabadiliko ya tabia ya nchi, Yesu anasemaje?
Kitabu cha Yohana, msomaji twende pale Yohana 16 mstari wa 33. Fungua Biblia yako ikiwa unayo kwenye simu, ikiwa una hard copy, popote fungua Biblia yako. Kitabu cha Yohana Injili sura ya 16 mstari wa 33. Yesu anasemaje katika changamoto za kidunia tunazozipitia?
Neno la Bwana linasema,
Neno la Bwana linasema,
hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu.
Biblia inasema hayo nimewaambieni watu wa Malampaka na wote mnaotutazama. Anasema hayo nimewaambieni ili mpate kuwa na amani ndani yangu.
Ulimwenguni mnayo dhiki,
Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo.
lakini jipeni moyo,
Jipeni.
mimi nimeushinda ulimwengu.
Mimi nimeushinda ulimwengu. Ubarikiwe sana. Yesu anasema katika dunia hii tutapata misiba, tutapata majanga, ajali, ulemavu, ndiyo kuibiwa, kusalitiwa, kutapeliwa, kuumizwa, na kila mahali kuna changamoto, vita na kadhalika. Lakini anasema jipe moyo, usikate tamaa. Usikate tamaa kwa sababu ya maumivu ulionayo, machungu ulionayo, kuchoka uliko nako, kukata tamaa, mambo mengi yanayokukumba pale ofisini, pale kazini, kwenye familia yako, ndio ndugu zako, watoto wako. Yesu anasema jipe moyo, jipe moyo, usikate tamaa. Jipe moyo, maana Yesu ameshinda ulimwengu na wewe atakushindia katika majaribu na shida ulizo nazo. Somo letu la jioni ya leo linasema, je, Mungu yupo? Je, Mungu yupo? Je, Mungu yupo? Siku moja nikihubiri katika vyombo vya habari vya kanisa letu la Waadventista wa Sabato hapa Tanzania, ilikuwa majira ya saa 7 hivi, mama mmoja akanipigia simu akaniuliza, wewe ni mtumishi fulani? Nikasema ndiyo. Asema ninataka nikuulize swali. Nikamwambia uliza. Akaniuliza swali yule mama, je, Mungu yupo? Je, Mungu yupo? Nikamwambia mama, sasa ni saa 7 usiku, nataka nikwambie Mungu yupo, Mungu yupo. Akaniuliza swali, kama yupo mbona amenyamaza? Mbona hafanyi kitu? Mbona hafanyi kitu? Mbona hajali? Ninapitia maumivu, napitia magumu, napitia changamoto, napitia shida, ninaomba, mbona amenyamaza? Mbona hafanyi kitu? Nikamwambia mama, wewe kuwa na matatizo haimaanishi kwamba Mungu hayupo. Na wewe sio wa kwanza kupata matatizo, wala hutakuwa wa mwisho. Wako watu wengi leo wana matatizo makubwa kuliko ya kwako, lakini bado wanampenda Yesu, bado wanajitoa kwa Yesu, bado wanamtumikia Yesu, bado wanasafiri katika safari hii ya matumaini wakiwa na imani kubwa kwamba Mungu atawasaidia, atawasaidia. Niko hapa kukwambia Mungu yupo licha ya magonjwa ulionayo, licha ya vita ulivyo navyo, licha ya umasikini, maisha magumu ulionayo. Mungu yupo, anakupenda na anakujali na anakuwazia mambo mema. Ndio maana amekupa uzima, amekupa uhai katika maisha yako. Viko vyanzo vikubwa viwili vinavyotuonyesha kwamba Mungu yupo. Chanzo cha kwanza ni uumbaji wa asili wa Mungu. Kitabu cha Zaburi 19 mstari wa kwanza. Viko vyanzo vikubwa viwili vinavyotuambia Mungu yupo, Mungu yupo. Chanzo cha kwanza ni uumbaji wa asili. Unapotazama nyota, unapotazama mawingu, unapotazama jua, unapotazama mwezi, ukiangalia misitu, ukaangalia milima, unatambua kwamba Mungu yupo. Biblia inasemaje? Zaburi 19 mstari wa kwanza.
Zaburi 19 mstari wa kwanza, maandiko yanasema, mbingu za uhubiri utukufu wa Mungu,
Neno la Bwana nasema, mbingu zinahubiri utukufu wa Mungu
na anga laitangaza kazi ya mikono yake.
na anga latangaza kazi ya mikono yake. Kazi ya mikono yake. Ubarikiwe sana. Twende Warumi sura ya kwanza mstari ule wa 19 na kuendelea. Kitabu cha Warumi sura ya kwanza mstari wa 19. Uumbaji unatangaza Mungu yupo, Mungu yupo. Unapokwenda baharini, Unapoangalia mito, unapoangalia vijito, chemichemi, zote zinatangaza Mungu yupo na anaishi. Biblia inasemaje? Kitabu cha Warumi sura ya kwanza mstari wa 19 anasema,
Warumi sura ya kwanza mstari wa 19 anasema, kwa kuwa mambo ya Mungu yanayojulikana yamekuwa dhahiri ndani yao,
neno la Bwana linasema, Biblia inasema mambo ya Mungu yamekuwa dhahiri ndani yao. Twende.
kwa maana Mungu aliwadhihirishia.
Mungu ametudhihirishia kupitia uumbaji wa asili. Twende
Fungu la 20, kwa sababu mambo yake yasiyoonekana tangu kuumbwa ulimwengu yanaonekana na kufahamika kwa kazi zake,
fungu la 20. Ndiyo yanaonekana na kufahamika kwa kazi zake,
yaani uweza wake wa milele
yani uweza wake wa milele na uungu wake,
na uungu wake, hata wasiwe na udhuru.
hata wasiwe na udhuru, wasiwe na sababu, wasiwe na kisingizio kwamba Mungu hayupo. Mungu hayupo. Wanasayansi wamekuja na mafundisho hayo, wakina Marx, akina Charles Darwin, wanasema Mungu hayupo. Na Biblia inatangaza wazi kwamba mtu anayesema Mungu hayupo ni mpumbavu, ni mpumbavu. Kitabu cha Zaburi 14 mstari wa kwanza, twende pale. Zaburi sura ya 14 mstari wa kwanza, nikutie moyo wewe unayetutazama mbashara, wewe unayetusikiliza katika duka lako hapo barabarani, ukatae mafundisho ya uibukaji, mafundisho ya wakana Mungu, mafundisho yanayomkataa Mungu. Biblia inasemaje?
Zaburi 14 mstari wa kwanza anasema, mpumbavu asema moyoni hakuna Mungu.
Biblia takatifu inasema mpumbavu anasema moyoni mwake hakuna Mungu.
Wameharibu matendo yao na kuyafanya chukizo.
Wameharibu matendo yao na kuyafanya kuwa chukizo. Kwa ndugu zangu wapendwa, mpumbavu anasema hakuna Mungu, na wewe kataa kuwa mpumbavu. Bwana Yesu asifiwe. Mkutano, Bwana Yesu asifiwe. Siwasikii sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kataa kuwa mpumbavu katika jina la Yesu. Chanzo cha pili kinachotuambia Mungu yupo ni Biblia, maandiko matakatifu. Biblia inatuambia Mungu yupo. Kitabu cha Yohana sura 5, kitabu cha Yohana sura ya 5, tunasoma mstari wa 39. Yohana sura ya 5, Yohana Mtakatifu, Yohana Injili sura ya 5 mstari wa 39. Neno la Mungu linatuthibitishia Mungu yupo, Mungu yupo. Biblia inasemaje?
Neno la Bwana linasema, mwayachunguza maandiko
Neno la Bwana linasema, mwayachunguza maandiko,
kwa sababu mnadhani kwamba ninyi mna uzima wa milele ndani yake.
mna uzima wa milele ndani yake. Kupitia maandiko matakatifu yanathibitisha Mungu yupo, Mungu yuko hai, Mungu ni wa milele, Mungu anatawala, Mungu anaishi. Huna sababu ya kukata tamaa, huna sababu ya kurudi nyuma, huna sababu ya kuchoka njiani, huna sababu. Maana anasema kwa kusoma maandiko. Yesu ndiyo kiini cha maandiko haya, Yesu ndiyo sababu ya maandiko haya. Waweza kumtegemea, waweza kutembea naye, waweza kumfuata njia yote, waweza kumfanya awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaweza kumfanya kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Ziko sifa za Mungu. Sifa ya kwanza ya Mungu, Mungu ni wa milele. Mungu ni wa milele, hana mwanzo wala mwisho. Kitabu cha Zaburi 90 tunasoma mstari wa pili. Kitabu cha Zaburi sura ya 90 tunasoma mstari wa pili. Kumbuka somo letu tunasema tumaini katika ulimwengu wenye changamoto. Biblia inasemaje?
Zaburi 90, neno la Bwana linasema, kabla haijazaliwa milima
Zaburi 90 mstari wa pili. Neno la Bwana linasema, kabla milima haijakuwako
wala hujaiumba dunia,
wala dunia kuwako,
na tangu milele hata milele ndiwe Mungu.
tangu milele hata milele wewe ndiwe Mungu. Mungu ni wa milele.
Amina.
Mungu ni wa milele, hana mwanzo hana mwisho. Ufunuo 1 mstari wa 8, twende pale. Sifa ya kwanza ya Mungu, Yeye ni wa milele, unaweza kumtegemea. Wako watu ambao wanategemea wachawi, wanategemea mizimu, tegemea hirizi, tegemea mazindiko, tegemea lamuri, tegemea bangi, wanategemea watu. Na nikwambie kwamba watu wanafilisika, watu wanahama, watu wanakufa, watu wanazeeka, watu wanakuwa wagonjwa, lakini ukiweka imani yako, matumaini yako, matarajio yako kwa Mungu, wewe umebarikiwa. Ufunuo 1:8 anasema, neno la Bwana linasema,
Neno la Bwana linasema, mimi ni Alfa na Omega,
mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho.
mwanzo na mwisho, asema Bwana Mungu.
Asema Bwana Mungu. Yeye ni Alfa na Omega, yeye ni Alfa na Omega. Lakini anasema yeye ni Emanueli, Mungu pamoja nasi, Mungu pamoja nasi. Na anasema kwamba yuko pamoja nasi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Unapokuwa umelazwa Bugando, uko Seketule, uko sijui wapi, nataka nikwambie Mungu yuko pamoja nao. Unapokuwa umefiwa na mume wako, umefiwa na mke wako, umefiwa na mtoto, huna pesa, huna kazi, huna ajira, una madeni, una kesi, Mungu yuko pamoja nawe. Yeye ni Alfa na Omega. Chagua kumtegemea, chagua kutembea naye, chagua kuishi naye. Mruhusu atawale mawazo yako, atawale akili zako, atawale mitazamo yako, atawale misimamo yako. Lakini sifa nyingine ya Mungu wetu, Mungu wetu anajua yote, anajua yote, anajua yote. Twende katika Biblia, kitabu kile cha Ayubu sura ile ya 37 fungu la 17. Ayubu 37:17 anatuambia kwamba Mungu anajua yote. Anajua yote. Huna sababu ya kwenda kwa mchawi, kwa mganga akwambie yaliyopita, akwambie yaliyopo sasa, yanayokuja. Nenda kwa Mungu wa mbinguni. Atakwambia yaliyopita, atakwambia yaliyopo, atakwambia yajayo. Chagua kujisalimisha mikononi mwake, kabidhi maisha yako mikononi mwake. Yeye anajua kesho yako, anajua maisha yako yajayo, miaka 5 ijayo, miaka 10 ijayo. Anajua hatima yako, anajua hatima yako. Waweza kumwamini. Biblia inasemaje?
Biblia inasema, jinsi nguo zako zilivyo za moto.
Biblia inasema, soma vizuri, Ayubu 37:17 anasema, Ayubu 37:17, soma vizuri. Biblia inasema,
Biblia inasema jinsi nguo zako zilivyo na moto, hapo nchi ituliapo kwa sababu ya upepo wa kusini.
Biblia inasema, Ndio.
18.
Ndio.
Je, waweza kuzitandaza mbingu pamoja naye, ambazo zina nguvu kama kioo cha kuyeyushwa?
Ndio. Ubarikiwe sana. Mungu anasema kwamba yeye anajua hata uwezo wa upepo, hata uwezo wa mawingu, hata uwezo wa mvua, hata uwezo wa matetemeko, hata uwezo wa mafuriko. Anajua yote, anajua yote, anajua yote. Na kama anajua yote, hakuna ushirikina unaweza kumshinda, hakuna lamuli inaweza kumshinda, hakuna mapepo, majini, vibwengo na vinyamkela vinavyoweza kumshinda. Waweza kumchagua yeye, waweza kumtegemea yeye, waweza kutembea naye, waweza kutembea naye. Kitabu kile cha Luka sura ya kwanza mstari wa 37 anatuambia sifa nyingine ya Mungu. Mungu anaweza yote, anaweza yote. Ikiwa una uvimbe, una kansa, una magonjwa sugu, magonjwa ambayo unaenda hospitali hata unakupima mengine hayaonekani, unakunywa dawa na uponi, nataka nikwambie kwamba Mungu anaweza, Mungu anaweza. Mume wako amekutelekeza, amekukimbia, ndio unabaki unateseka mwenyewe. Yesu anasema hata katika uzoefu huo wa upweke na ukiwa, yeye bado anaweza. Biblia inasemaje?
Luka 1:37 anasema, kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu.
Biblia inasema hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Hakuna. Iwe ni ugonjwa, yawe ni madeni, yawe ni kesi, chochote, hakuna. Waweza kumletea shida zako, waweza kumletea changamoto zako. Ayubu 42 mstari wa 2 anatuambia Mungu anaweza yote. Mungu anaweza yote. Mungu anaweza yote. Biblia inasemaje? Ayubu 42 mstari wa 2 anasema Mungu anaweza yote.
Ayubu 42 fungu la 2 anasema, Najua ya kuwa waweza kufanya mambo yote.
Ndio. Najua ya kwamba waweza kufanya mambo mangapi? Mkutano, mambo mangapi? Mambo yote yeye anaweza. Hata kama una mtoto, hata kama una umwa, hata kama una majini, hata kama una mizimu, hata kama una magonjwa ya kurithi, yeye anaweza mambo yote. Chagua kumletea shida zako, changamoto zako, huzuni zako. Bwana Yesu atakusaidia kwa utukufu wa jina lake. Lakini sifa nyingine ni kwamba Mungu wetu anamiliki vyote, anamiliki vyote. Je, unatafuta mali? Je, unatafuta utajiri? Je, unatafuta umaarufu? Je, unatafuta madaraka? Je, unatafuta vyeo? Je, unatafuta faida? Je, unatafuta wateja zaidi? Je, unatafuta mvuto? Mungu anamiliki vyote. Anamiliki vyote. Yeye ni tajiri wa matajiri, yeye ni bilionea wa mabilionea, yeye ni zilionea wa mazilionea, yeye ni tilionea wa matilionea. Njoo kwake ikiwa una changamoto za uchumi, unahitaji mafanikio, unahitaji kupiga hatua, unahitaji kujenga, unahitaji kumiliki hiki na kile, njoo kwake, yeye anamiliki vyote. Zaburi ya 24 mstari wa kwanza, Biblia inasemaje? Zaburi ya 24 mstari wa kwanza.
Zaburi 24.
Mungu anamiliki vyote. Biblia inasema, Biblia inasema
Biblia inasema nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana,
nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana,
dunia na wote wakao ndani yake.
dunia na wote wakao ndani yake. Biblia inasema vitu vyote ni mali ya Mungu, mali ya Mungu. Kitabu cha Zaburi ya 50 mstari wa 10, Biblia inasemaje? Mungu ni tajiri wa matajiri. Inawezekana una upweke, una hali ya chini, uko hali ya chini kabisa, umekata tamaa, umechoka, bado liko tumaini kwa Bwana. Mchague Mungu katika mikutano hii awe tumaini lako. Ni kweli umetembea kwa waganga wengi, umepata faida gani? Wamekula mali zako, wamekula pesa, umepoteza muda, wamekuchanja machale, wamekupaka madawa, wamekuwekea mapepo na majini. Njoo kwa Yesu akusaidie katika maisha yako. Biblia inasemaje?
Biblia inasema maana kila hayawani ni wangu,
Biblia takatifu inasema kila hayawani ni wangu,
na makundi juu ya milima elfu.
na makundi juu ya milima elfu. Nataka nikwambie jioni leo, matatizo ulionayo hayajasababishwa na Mungu, yameletwa na shetani, yameletwa na shetani, yameletwa na dhambi, yameletwa na dhambi. Kwa sababu tunaishi katika ulimwengu ambao unapita katika pambano kuu kati ya shetani na Yesu Kristo, kati ya nuru na giza, kati ya wema na ubaya, kati ya wema na ubaya. Kitabu cha Ayubu sura ya kwanza mstari wa 6, Biblia inatuambia shetani ndiye chanzo cha matatizo ulionayo, chanzo cha maumivu yako, chanzo cha machozi yako, chanzo cha magumu yako, chanzo cha mambo yako kutokwenda. Shetani ibilisi, pepo mchafu. Biblia inasemaje?
Biblia inasema ilikuwa siku moja ambayo hao wana wa Mungu walikwenda kujihudhurisha mbele za Bwana.
Biblia inasema ilikuwa siku moja wana wa Mungu walikwenda kujihudhurisha mbele za Bwana.
Shetani naye
Shetani ibilisi naye akaenda kati yao.
akaenda kati yao.
Twende fungu la 7.
Fungu la 7. Bwana akamuuliza Shetani,
Bwana akamuuliza shetani ibilisi pepo mchafu,
umetoka wapi wewe?
wewe shetani ibilisi unatoka wapi?
Ndipo Shetani akamjibu Bwana
Ndipo shetani ibilisi akamjibu Bwana na kusema,
na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani
mimi shetani ibilisi pepo mchafu natoka duniani kudhurura dhurura, kutangatanga, sina makao rasmi. Twende.
na katika kutembea huku na huku humo. Fungu la 8.
Anasema
Kisha Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu?
Bwana akamuuliza shetani, je, umemwangalia mtumishi wako Ayubu?
Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani,
Hakuna aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu, mwelekevu, mwenye kumcha Bwana
mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Na kuepukana na uovu.
na kuepukana na nini? Na uovu. Twende fungu la 9.
Fungu la 9. Ndipo Shetani akamjibu Bwana
Ndipo shetani akamjibu Bwana na kusema, je,
na kusema, je, huyo Ayubu yuamcha Bwana bure?
anamcha Mungu bure Ayubu?
Fungu la 10.
Fungu la 10.
Wewe hukumzingira kwa ukingo pande zote.
Biblia inasema kwamba shetani anadai kwamba Ayubu anamcha Mungu kwa sababu ana watoto, kwa sababu ana ndoa, kwa sababu ana mali, kwa sababu ana utajiri, ila vikiondolewa hivyo atamwasi Mungu, atamwacha Mungu. Ndugu zangu wapendwa, hata shetani aliporuhusiwa kwenda kumgusa Ayubu, Ayubu hakumwacha Mungu, aliendelea kumtumaini Bwana. Watoto walikufa, mali ziliisha, na zote hizi zilikuwa ni kazi za shetani. Ni nani aliyeua mume wako? Ni ibilisi shetani. Ni nani aliyeua mtoto wako? Ni ibilisi shetani. Ni nani anayekutesa na kukuonea? Ni ibilisi shetani. Ni nani anayekusema vibaya? Ni ibilisi shetani. Ni nani anayekusimanga na kukutangaza ovyo ovyo? Ni ibilisi shetani. Ni nani anayekuletea usaliti, magomvi na uadui? Ni ibilisi shetani. Ndugu zangu wapendwa, ibilisi shetani ndiye adui yetu mkubwa. Wengine hawa wanatumika kama vibaraka, kama wajumbe, kama wasaidizi kusaidia mambo ya shetani ili yaende. Katika mikutano hii, weka tumaini lako kwa Bwana. Ayubu alipitia yote, lakini bado alisimama na Mungu, bado alibaki na Mungu, bado alitembea na Mungu, bado alisimama na Mungu. Hata wewe kwa neema ya Mungu, kwa kuwezeshwa na Roho Mtakatifu, unaweza kusimama na Mungu. Katika mikutano hii, chagua kubaki na Bwana. Ni kweli shetani anakuyumbisha, anakuletea hili na lile, lakini wewe baki na Mungu. Kwa nini nibaki na Mungu? Mungu ananiwazia mema. Kitabu kile cha Luka 9 mstari wa 56, Biblia inatuambia Mungu ajenda yake, mzigo wake ni kutusaidia katika maumivu yetu, katika changamoto zetu. Luka 9:56, Biblia inasemaje? Luka 9:56. Ajenda ya Yesu juu ya maisha yako sio kukudhalilisha, sio kukuaibisha, sio kukufilisi, sio kufurahia unavyolia, unavyoteseka na kuhangaika, unavyotangatanga. Hapana. Biblia inasemaje?
Biblia inasema, kwa maana mwana wa Adamu hakuja kuziangamiza roho za watu,
Biblia inasema, mwana wa Adamu hakuja kuziangamiza roho za watu, bali kuziokoa.
bali kuziokoa.
Yesu anataka kukuokoa. Bwana asifiwe. Mkutano, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Anataka kukuokoa. Hiyo ndio ajenda yake. Kitabu cha Yohana sura ya 10 mstari wa 32. Angalia ajenda ya Yesu juu ya maisha yako, juu ya maisha yangu. Ajenda ya Yesu ni kwamba mimi na wewe tuokolewe. Hapendi mtu yeyote apotee, bali wote wafikirie toba. Chagua kumpokea Yesu, kumwamini Yesu, kutembea na Yesu, kubaki na Yesu maisha yako yaliyobaki. Mimi sijui maisha yako yaliyobaki ni marefu kiasi gani, lakini cha maana sana ni ikiwa tu utakuwa mikononi mwa Mungu. Kama ni mafupi yaliyosalia, ina maana tu kama utakuwa mikononi mwa Bwana. Biblia inasemaje?
Biblia inasema, Yesu akawajibu, kazi njema nyingi nimewaonyesha.
Biblia inasema, Yesu akawajibu. Biblia inasema kazi njema nyingi nimewaonyesha. Nimewaonyesha. Ndugu zangu wapendwa, kazi zote njema ni za Mungu. Kazi zote mbaya mbaya, mbovu mbovu ni za shetani, ni za shetani. Watu wengi wamemsingizia Mungu, lakini Biblia iko wazi, kazi njema nimewaonyesha. Mungu anataka kukupatia mema katika maisha yako. Mathayo 18:14, Mathayo 18:14, twende pale. Mathayo 18:14. Mpango wa Mungu ni kukuokoa. Mpango wa Mungu ni kukupatia mema. Kazi njema anataka kuonyeshe katika maisha yako yaliyobaki, kama utachagua kutembea naye, kama utachagua kubaki naye. Biblia inasemaje?
Biblia inasema, vivyo hivyo haipendezi mbele za Baba yenu aliye mbinguni kwamba mmoja wa wadogo hawa apotee.
Biblia inasema vivyo hivyo aliye mbinguni apotee. Mungu hataki mtu yeyote apotee. Hata yule cha pombe, cha masigara, hata yule mwenye wake wengi, ndio hata yule aliyetelekeza familia, hapendi apotee, bali wote waokolewe. Hata yule mganga wa kienyeji, hata yule mchawi yule, anataka aokolewe, aokolewe. Mpango wa Mungu, wote tuokolewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Ezekiel 33:11.
Angalia mpango wa Mungu juu ya maisha yako. Hataki uteketee katika jehanamu ya moto, hataki uangamie na majini, mashetani na mapepo na wachawi katika kuzimu. Mchague Yesu leo, mchague Yesu leo, mpigie Yesu kula ya ndio, mwambie nakutaka Yesu, utawale moyo wangu, tawala akili zangu, tawala hisia zangu, tawala mitazamo yangu, tawala familia yangu, tawala ndoa yangu, tawala uchumi wangu, tawala vyote nilivyo navyo. Biblia inasemaje?
Biblia inasema, waambie kama mimi niishivyo, asema Bwana Mungu, sikufurahii kufa kwake
Biblia inasema, waambie kama mimi niishivyo, asema Bwana Mungu, sikufurahii kufa kwake mtu mwovu,
mtu mwovu, bali agairi mtu mwovu na kuiacha njia yake mbaya
Biblia inasema bali agaili mtu mwovu aiache njia yake mbaya akaishi.
akaishi.
Mungu anatamani uendelee kuishi, usife kabla ya wakati wako, usife kabla ya wakati wako. Biblia inasema gaili sasa zile njia ambazo umetembea nazo kwa muda mrefu. Gaili, gaili, gaili ile njia mbaya, gaili ule ulevi, gaili kuvuta sigara, gaili kutembea na mke wa mtu, gaili kutoatoa mimba, gaili kuendelea na maisha ya uzinzi na uasherati, gaili kuendelea na chuki moyoni. Yesu anatamani akuweke huru. Chagua kuwa huru kupitia jina la Yesu, kupitia damu ya Yesu, kupitia haki ya Kristo katika mikutano hii. Warumi 13:11. Angalia mpango wa Mungu katika maisha yako. Warumi 13:11. Msikilize Bwana Yesu upate kuokoka, upate kuokolewa, upate kuwekwa huru, upate kutakaswa, upate kufunguliwa, upate kusamehewa dhambi. Biblia inasemaje? Biblia inasemaje? Warumi 13:11 nasema Bwana Yesu. Biblia inasema jioni leo. Biblia inasemaje?
Warumi 13:11.
Anasema Bwana Yesu.
Neno la Bwana linasema, naam, tukiujua wakati
Neno la Bwana linasema, naam, tukiujua wakati wa
kwamba saa ya kuamuka katika usingizi imekwisha kuwadia.
saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia. Twende
Kwa maana sasa wokovu wetu u karibu nasi
sasa, wokovu wetu u karibu nasi
kuliko tulipoanza kuamini.
kuliko tulipoanza kufanyaje? Kuamini.
Kuamini.
Yesu anasema tuamke, tuamke katika usingizi. Biblia inapozungumzia usingizi anazungumzia kutojali, ile kuwa na ile hali ya kutojali. Wasukuma wanasema kukijagudirira, yani kuchukulia tu poa, kuchukulia mambo ize ize, rahisi rahisi, hauyapi uzito unaostahili. Yesu anasema tuamke katika jina la Yesu. Anasema tuamke katika saa yetu hii ya wokovu, maana saa yetu ya wokovu iko karibu nasi kuliko tulipoanza kuamini. Kitabu cha Luka sura ya 13 mstari wa kwanza hadi wa 5. Msikilize Yesu anasemaje. Kitabu cha Luka sura ya 13 mstari ule wa kwanza hadi wa 5. Yesu anasema jioni ya leo. Yesu anasemaje?
Neno la Bwana linasema, na wakati huo huo walikuwapo watu waliompasha habari
Neno la Bwana linasema, na wakati huo huo wakamletea habari Bwana Yesu, twende, ya Wagalilaya.
ya Wagalilaya, wale ambao Pilato alichanganya damu yao
Alichanganya damu yao na dhabihu zao.
na dhabihu zao. Fungu la pili, akawajibu akawaambia,
Fungu la pili anasema, Yesu akawaambia waliomletea taarifa,
je, mwadhani ya kwamba Wagalilaya hao walikuwa wenye dhambi kuliko Wagalilaya wote
Je, mnafikiri kwamba waliofariki mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwezi wa nne, mwezi wa tano, je, ni wenye dhambi sana kuliko wewe? Yesu anasema. Yesu anasema, endelea kusoma.
hata wakapatwa na mambo hayo?
Hata wakafa mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, anasema.
Fungu la tatu, nawaambia sivyo, lakini msipotubu
Fungu la tatu anasema, nawaambia sivyo, msipobadilika
ninyi nyote mtaangamia vivyo hivyo.
na nyinyi mtakufa vile vile, mtakufa vile vile. Yesu anatoa wito wa kutubu, wito wa toba, wito wa matengenezo, wito wa uamsho na matengenezo. Anaendelea anasema, fungu la 4,
Fungu la nne, au wale 18
wale 18 waliopata ajali ya kuangukiwa na mnara kule Siloamu
Walioangukiwa na mnara huko Siloamu ukawaua, mwadhani ya kwamba wao walikuwa wakosaji kuliko watu wote waliokaa Yerusalemu?
Huko Siloamu, twende, ukawaua. Je, mnafikiri kwamba waliokufa wakati wa korona ni wenye dhambi sana kuliko sisi tuliobaki tunaishi? Yesu anasema fungu la 5, nawaambia hapana,
Fungu la 5, nawaambia sivyo, lakini msipotubu
lakini msipotubu
ninyi nyote mtaangamia vivyo hivyo.
mtaangamia vivyo hivyo. Wito wa Yesu ni upi sasa? Yeremia 2:13, twende pale. Kitabu cha Yeremia sura ya 2 mstari wa 13. Neno la Bwana linasema, kitabu cha Yeremia sura ya 2 mstari wa 13. Yesu anatoa wito jioni leo. Ndugu zangu wapendwa, pamoja na magumu ulionayo, changamoto ulizonazo, bado liko tumaini kwa Yesu. Usiendelee kuvaa shanga tena, usiendelee kwenda kwa waganga tena, usiendelee kumwabudu shetani tena, usiendelee na mazindiko na lamuri tena, usiendelee na uchawi na ushirikina tena, usiendelee kutangatanga kwa waganga tena, usiendelee kufanya biashara kwa dawa, usiendelee kuogea madawa, kunywa madawa. Wewe chagua kubaki upande wa Bwana. Biblia inasema
Biblia inasema, kwa maana watu wangu hawa wametenda maovu mawili,
wametenda maovu mawili, wamemwacha Bwana niliye chemichemi ya maji ya uzima,
wameniacha mimi niliye chemichemi ya maji ya uzima, wamejichimbia
mabilika yavujayo yasiyoweza kuweka maji. Ndugu zangu wapendwa, Yesu anasema mambo makubwa mawili wanadamu wamefanya. Jambo la kwanza, wamemwacha yeye. Hawamtegemei tena, hawampendi tena kama mwanzo, hawajitoi tena kwake. Upendo wa wengi umepoa kwa sababu ya dhambi kuongezeka, kwa sababu ya kuendekeza dhambi, kwa sababu ya kupalilia dhambi, kwa sababu ya kufuga dhambi, kwa sababu ya kukumbatia dhambi. Upendo wa wengi umepoa. Yesu anasema, Yesu anasema, Yesu anasema wamemwacha Bwana. Wamemwacha Bwana, wanahangaika na mafuta ya upako, michuzi ya upako, batiki za upako, pipi za upako, taulo za upako, siketi na magauni ya upako, chipsi za upako, kila kitu karibu ni upako, hata kutembea ni upako. Wamemwacha Bwana, wamemwacha Bwana. Wametafuta namna nyingine ya kupata amani, ya kupata furaha. Wanafikiri bangi na madawa ya kulevya yatawapatia amani ya kweli, furaha ya kweli. Niko hapa jioni leo kuambia bangi ni bangue, madawa ya kulevya kwa aina zake hayawezi kukupatia amani, lakini Yesu na Yesu peke yake anaweza kukupa amani. Wake za watu hawawezi kukupa amani, waume za watu hawawezi kukupa amani, michepuko na mipango ya kando haiwezi kukupa amani, ila Yesu na Yesu peke yake anaweza kukupa amani, anaweza kukupa amani. Waganga wa kienyeji, mafundi na wataalamu, wapiga ramli, wafuga majini, wapandisha majini, wenye mapepo na majini, warevi kwa aina zake, nataka nikwambie kwamba hawawezi kukupatia amani, lakini Yesu na Yesu peke yake anaweza kukupatia amani. Mchague Yesu jioni ya leo, mchague Yesu jioni ya leo, mpigie Yesu kula ya ndio, mwambie ninakutaka wewe, ninakutaka wewe. Nataka nikwambie pombe za kienyeji, iwe ni chimpumu, iwe ni libondo, iwe ni litoko, ziwe ni pombe za kizungu, iwe ni balimi, iwe ni taska, iwe sijui ni nini, haiwezi kukupatia amani ya kweli, lakini Yesu na Yesu peke yake anaweza kukupatia amani, anaweza kukupatia amani. Mchague Yesu leo, mchague Yesu leo, mchague Yesu leo, mwambie nakutaka Yesu, tawala ndoa yangu, tawala familia yangu, tawala watoto wangu, tawala wajukuu zangu, tawala maisha yangu aliyobaki. Yesu anakuita jioni leo. Namkumbuka huyu mama alikuwa anasafiri na kijana wake katikati ya milima na poli. Ndio, wakiwa katika safari, gari ikaharibika, gari ikaharibika, gari ikaharibika. Wakajaribu kutengeneza, lakini gari haitengenezeki. Wanajaribu kutengeneza, gari haitengenezeki. Muda unazidi kusogea. Baadaye wakaanza kusikia sauti za fisi, sauti za simba zinasogea, maana ni polini na ni katikati ya mlima. Mama huyu alipoona ni giza tayari, Hakuna tumaini tena. Akajua hapa mimi na mwanangu tutakuwa chakula cha simba, chakula cha fisi. Mama yule akageuka pembeni, akaanza kulia, analia, analia, hana tumaini, hana msaada. Kama baba fulani aliyeko hapa, kijana fulani yuko hapa, binti fulani hapa, analia kwa sababu ya shida za dunia hii, hata usingizi hapati. Mama akaanza kulia, lakini kijana akaenda akamshika mama yake, akamwambia, mama yangu usilie, usilie mama, njoo tuombe, njoo tuombe, njoo tuombe. Wakaenda pembeni, wakapiga magoti. Kijana akaomba, akamwambia Yesu, tuko katikati ya milima, katikati ya pori, sio muda mrefu simba watatumaliza, fisi watatumaliza, tusaidie Bwana, tusaidie Bwana, fungua njia, fanya kitu Mungu wetu, fanya kitu Bwana, fanya kitu Bwana. Walipokuwa nasema amina, wakashangaa kuona gari inakuja, gari inakuja, na ilikuwa na siti mbili tu zimebaki. Akasimamisha gari, akambeba mama yule, akambeba kijana yule. Yesu aliwatendea muujiza katikati ya milima, katikati ya pori, katikati ya sauti za fisi, katikati ya sauti za masimba. Hata wewe umefika mahali ambapo mbele huoni nuru, huoni tumaini, ukiangalia nyuma ni giza, kushoto hakuna kitu. Nataka nikwambie bado liko tumaini kwa Yesu. Mchague Yesu, atakusaidia. Mchague Yesu, atakusaidia katika magumu ulionayo, katika changamoto ulizo nazo, atakusaidia katika jina la Yesu. Namkumbuka baba huyu ambaye alikuwa kwenye mafuriko. Mafuriko, mvua zimenyesha, mito imetema, maziwa yametema, kama ambavyo tumeona ziwa Victoria limezamisha vitu mbalimbali kule Ukerewe, pale Mwanza. Tumeona ziwa Tanganyika kwenye vyombo vya habari likizamisha hata bandari. Tumeona ziwa Nyasa kule Mbinga likizamisha. Tumeona mafuriko mengi kule Rufiji na sehemu zingine. Ndio palikuwa na mafuriko ya ajabu, mafuriko ya kutisha. Baba huyu alikuwa katikati ya mafuriko, katikati ya maji mengi, na yanazidi kuongezeka, yanazidi kuongezeka. Alikuwa anasubiri msaada, anasubiri msaada. Yule baba akapiga magoti kwenye mtumbwi katikati ya maji mengi, maji yanaongezeka, katikati ya mafuriko, akamwomba Mungu, akamwambia, Bwana nisaidie, nisaidie, nisaidie. Muujiza usipotendeka nitakufa na mafuriko, nitabebwa na maji. Fanya kitu Baba, fanya kitu. Nimesikia ukifanya, fanya kwangu pia, maana wewe huna ubaguzi, huna upendeleo. Fanya kitu Bwana, fanya kitu. Alipomaliza kusema amen, ukaja mtumbwi ulikuwa unapita pale, mtumbwi una watu wanne, wakasimamisha mtumbwi wao, wakamwambia, rafiki, karibu pande twende, karibu pande twende. Yule bwana akawajibu akawaambia, unajua mimi nimemwomba Mungu aniokoe, namsubiri Mungu mwenyewe ashuke hapa aje aniokoe. Wale watu wakamwambia, umeomba Mungu ameshasikia ombi lako, ndio maana ametutuma sisi kuja kukuokoa. Ingia ndani ya mtumbwi twende. Akasema hapana, mimi namsubiri Mungu mwenyewe ashuke mzima mzima kama alivyo aje aniokoe. Asema hapana, ametutuma sisi tukuokoe. Lakini alikata kata kata, wakaondoka. Baada ya kuondoka, ikaja helikopta, ikaja helikopta. Walikuwa wamespot, wakamuona yuko katikati ya mafuriko, wakatupa kamba, wakamwambia, ndugu yangu, shika kamba, shika kamba, tutakuvuta uingie ndani ya helikopta. Tunapoangalia nyuma kuna maji mengi yanakuja, shika kamba. Akamwambia hapana, msihangaike kwa ajili yangu, mimi nimemwomba Mungu aniokoe, ninamsubiri yeye mwenyewe aje anisaidie. Wakamwambia sisi ndio akatutuma na helikopta tuje tukusaidie. Akasema hapana, mimi namsubiri Mungu mwenyewe aje aniokoe. Ndugu zangu wapendwa, kuna watu wa namna hiyo, lakini jioni ya leo Yesu anatamani uweke tumaini lako kwake. Wangapi wanampenda huyu Yesu? Hebu punga mkono wako. Punga. Je, unaweza ukasimama? Je, unaweza ukasimama? Je, unaweza ukasimama ndugu na dada? Je, unaweza ukasimama?
Je, unaweza ukasema Mungu akubariki sana? Je, unaweza ukaruhusu ukatembea kuja hapa mbele? Tunataka tuombe sasa. Tembea tu uje tuombe sasa. Tembea tu uje tuombe sasa. Yesu anakusubiri. Yesu anakusubiri. Yesu anakusubiri. Yesu anakusubiri. Yesu anakusubiri. Fanya maamuzi sasa. Mchague Yesu sasa. Jitoe kwa Yesu sasa. Yeye anakusubiri. Ufanye maamuzi. Fanye maamuzi. Fanye maamuzi.
Msalaba ni mnyonge mpofu, yapitayo naacha, nipe msalaba tu na kutumaini tu, ewe mwana wa Mungu, nainamia kwako, niponye sasa Bwana, nakulilia sana, naremewa na dhambi, pole Yesu asema, nitazifuta zote.
Tembea tu uje, tembea tu uje. Yesu anakusubiri. Tembea tu uje. Nakutumaini. Tembea tu uje ndugu na dada. Yesu anakusubiri. Mpenzi mtazamaji, fanya maamuzi leo. Chague Yesu leo. Haijalishi una machozi gani, una maumivu gani, una shida gani, mchague Yesu leo. Atakusaidia, atakutetea, atakupigania. Fanya maamuzi tu. Fanya maamuzi tu. Fanya maamuzi tu. Mungu akubariki. Asante sana. Asante sana, asante sana, asante sana.
Nakutumaini ewe mwana wa Mungu,
Njoo kwa Yesu, bado liko tumaini.
nainamia kwako, niponye sasa Bwana, natoa vyote kwako, nafasi na zangu,
Bado liko tumaini kwa Yesu. Njooni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mwamini asipotee, bali wote wawe na uzima wa milele. Mchague Yesu katika maisha yako.
roho yangu na mwili viwe vyako milele na kutu.
Asante mwimbaji, asante waimbaji, asante waimbaji. Kuna watu wanapita katika nyakati ngumu, wako hapa. Hivi karibuni iko familia ambayo waliletewa mchumba. Kijana wa familia hii akaleta binti mzuri mrembo. Sema, wazazi wangu, binti nimempenda, hivi karibuni tunatamani tufunge ndoa. Mipango ikafanyika vizuri, mambo yakaenda vizuri. Familia hii wakafunga safari kwenda kwenye ndoa. Wakiwa njiani, familia ya watu 36 walipata ajali. Watu 32 walikufa pale pale. Walikufa pale pale. 32 ukitoa kwa watu 36, unaweza ukagundua walibaki wangapi. Baba huyo ananifuata na niambia, mtumishi wa Mungu, sioni furaha ya maisha tena. Siwezi kuishi tena. Nina huzuni isiyoelezeka. Niombee. Niombee. Kuna watu wako hapa wamefiwa na wapendwa zao. Wana machozi, wana maumivu. Yesu akushike mkono jioni ya leo. Yesu akushike mkono jioni ya leo. Kila jicho limefumbwa na kila kichwa kimeinamishwa. Tunaomba sasa. Baba, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, asante kwa neema yako, asante kwa baraka zako, asante kwa upendo wako jioni ya leo. Tunakuja kwako Mungu wetu katika mikutano hii ya tumaini la milele. Wana Malampaka, mpenzi mtazamaji, umetuletea tumaini katika maisha yetu. Kuna watu wamekata tamaa, kuna watu wamechoka, kuna watu wamelemewa, kuna watu wanatembea lakini hawana nguvu tena, hawana uwezo tena. Wengine hata wameenda kwa waganga, wengine hata wamekwenda kwa mitume na manabii, wengine hata wamechoka, hata kanisani hawaendi tena. Baba, kupitia mikutano hii rudisha tumaini katika familia zetu. Rudisha tumaini kwa wafanyabiashara wa Malampaka na mpenzi mtazamaji. Rudisha tumaini kwa watoto wetu. Rudisha tumaini kwa vijana wetu. Wengine hata wamekata tamaa ya kuoa na kuolewa, kata tamaa ya kupata watoto, kata tamaa ya kupata kazi na maisha yenye baraka. Baba, kupitia mikutano hii tufungue katika jina la Yesu. Kila minyololo, kamba na mikatale na nila zikakatike kwa jina la Yesu.
Wale ambao wamekuwa mateka wa ibilisi, watangazie uhuru jioni ya leo. Wale ambao wamekuwa hawalali usiku, Baba, usiku wa leo wakapate usingizi mtamu kama mtoto mchanga. Wale ambao wamekuwa wakiona mauzauza, maluweluwe na viini macho, vitu vinatembea mwilini, wana magonjwa ya uvimbe, ninapoomba sasa kwa jina la Yesu, kila ugonjwa ukaachie na kutoweka kwa ajili ya utukufu wako. Asante Baba, tupatie jioni njema na usiku mwema. Itakapofika tena saa 2, tulete hapa katika mikutano ya usiku wa leo. Tumeomba katika jina lake Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote. Ukimbariki mpenzi msikilizaji na mtazamaji katika jina la Yesu. Kila anayempenda Yesu na aseme amen. Amen. Mungu atubariki sana.
Sikia mbiu, Yesu okoa, utangazeni kote, Yesu okoa. Imbeni wenye shida, mnapoumwa moyo na kaburi,
Nini imba Yesu okoa.
Yesu okoa.
Asante sana, asante sana waimbaji, tunashukuru.
Imba na.
Sauti ya mtumishi wa Mungu sasa imenyamaza, ujumbe umesikika. Basi niwakaribishe tena.
Saa 2 usiku katika channel ya Matendo TV. Waliohusika na urushaji huu wa matangazo pia na kipindi hiki kwa ujumla, kulikuwa kuna mchanganya picha ambaye ni Masota Masota, kameramani pamoja na mtangazaji wako nilikuwa ni Holo Emmanuel, saundi alikuwa ni Lamek Idi, pamoja na msomaji wa Biblia alikuwa ni Elias Budo. Mungu awabariki.